Asante sana. Mbeya oye! Mbeya oye! Ndugu zangu wana Mbeya, lakini Watanzania wenzangu, amezungumza hapa mstahiki meya akisema nimetokea airport. Nadhani watu walikuwa wanawaza huyu si tulikuwa naye jana hapa, lakini nimetoka Ruvuma ambako yuko Dr. Samia Suluhu Hassan. Pokeeni salamu zake. Hebu nione mikono juu ya watu wanasema tumepokea salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Sasa makundi yako mengi, lakini wengi wao walipata nafasi ya kuzungumza hapa. Nianze kwa kuwashukuru sana wadau wetu wote. Asanteni sana kwa kutuunga mkono. Mmetuunga mkono pakubwa. Kazi hii ingekuwa ngumu na nzito bila ninyi kutupa jeki. Tunawashukuru sana. Asanteni wote wote wote. Wakati nikiwashukuru wadau wote, nivishukuru vyombo vyetu vya habari. Asanteni sana kwa kuzifikisha salamu za tamasha hili la ngoma linalofanyika kwa msimu wa 8 mbali sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunawashukuru sana sana sana. Sasa kama nilivyosema kwamba makundi mbalimbali yamepata nafasi ya kuwasalimu. Mstahiki Meya amezungumza hapa kwa niaba ya waheshimiwa madiwani. Asanteni sana waheshimiwa madiwani. Lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa. Tunawashukuru sana mliopata nafasi ya kuja, asanteni sana. Hapa pia wapo watu waliotoka mbali sana, wengine mko huko, wengine wako huku. Ninyi nyote asanteni sana sana sana. Sasa kipekee kabisa, kwa sababu pamoja na mambo mengine tamasha hili nia yake hatukosi kuizungumza kila wakati, kwa sababu kuna watu ambao wamekuja hapa na hawajawahi kuja. Nia zetu ni mbili. Moja ni kuhakikisha tunauenzi utamaduni wetu. Sasa tunauenzi utamaduni wetu kupitia ngoma, kupitia chakula, kupitia kila kitu hapa uwanjani. Lakini wakati huo huo tunatumia fursa hii ya hawa wenzetu wanaotusaidia kuenzi utamaduni wetu kuzifanya ngoma kama kitega uchumi au shughuli ya kiuchumi. Kwa hivyo nilianza hapa kwa kuwashukuru wadau. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana ubalozi wa China kwa namna ambavyo huwa wanaungana na sisi, kwa sababu tunaelekea sasa kutoa zawadi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa zawadi walizozileta hapa kwa ajili ya vikundi vya ngoma vitakavyokuwa vimeshinda. Na niombe vikundi vyote vya ngoma vitakavyokuwa vimeshinda, zawadi mnazopewa hapa, kwanza mkaboreshe maisha yenu, mkavitumie vizuri, viwatoe kwenye hatua moja kwenda nyingine. Ndio nia ya tamasha hili. Na wako baadhi yenu ambao walishawahi kushinda tangu tamasha la kwanza na wanaendelea kushinda kwa sababu wameendelea kuwa na mshikamano kama kikundi, lakini zawadi wanayopata wanaifanya ni chanzo cha kuanzisha mradi fulani, hata kama ni mdogo, lakini wa kuwapatia kipato. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote watakaopata zawadi wakazitumie vizuri. Sasa nilikuwa naeleza kuhusu nia yetu hiyo. Wakati huo huo niwaombe tena wale ambao mnacheza ngoma, tujitahidi kuwarithisha wale ambao wanatufuata huku nyuma, kama ambavyo sisi tulirithi kwa wazazi wetu, na sisi tuwarithishe wanaofuata huku nyuma, ili tutakapoondoka sisi miaka 100 ijayo. Jamani, hata mimi nataka kuishi parefu, ila miaka 100 ijayo niwe nimeenda kwa kweli. Niwe nimeenda. Kwa hivyo tutakapokuwa tumekwenda, wale wanaobaki nyuma yetu tuwe tumewaachia maadili mema, lakini pia tumewaachia utamaduni tuliorithi na sisi kwa wale waliotutangulia. Kwa kusema hayo, mimi niwaombe mniruhusu, pamoja na kwamba sitaweza kwa nafasi iliyopo, maana mnajua tuna jambo zito huko mbele. Leo ndio siku ambayo matamasha mawili yanaungana kwa pamoja. Wasafi Festival itatimua vumbi hapa. Kwa hivyo lazima tutoe nafasi tumalize hili tamasha ili wale wengine waweze kuanza maandalizi. Kwa hivyo sitapata nafasi ya kuwakaribisha wale wote ambao ningependa niwakaribishe hapa mbele.